Mimi hapa bado nasoma. Halafu ukiangalia nikisema nianzishe mahusiano nikiwa bado nasoma, yani nitakuwa najipotezea muda, kwa sababu unajua mahusiano yana vitu vingi sana. Mimi nahitaji kuanzisha mahusiano ambayo ni mwanaume ambaye atakuja kunioa kabisa.
Mwavita, nisikilize basi nielewe. Mimi hilo lipo ndani ya moyo wangu. Mimi kukufuata wewe, mimi sitaki niwe na mahusiano tu. Mimi nataka wewe uwe mke wangu. Nataka nilete barua kwenu. Nafahamu fika wewe unaishi na kaka yako. Ila mimi nataka nifahamu wazazi wako walipo. Mimi naileta barua nyumbani kwenu, mimi nakuoa.
Yes. Kuhusiana na swala la wazazi wangu, hilo halikuhusu. Na pia mimi sawa ni mwanamke ambaye nina ndoto za kuolewa, lakini kwa sasa sihitaji.
Mwavita, kauli yako mimi wala haiwezi kunirudisha nyuma katika hili ninalotaka kulifanya, sawa? Na wala usiseme kwamba nitafute mwanamke mwingine ambaye atakayenipenda. Unajua upendo huwa hauonekani kwa uso. Na kusema kwamba wewe kutokunipeleka kwa wazazi wako sasa hivi, Mwavita, mimi sitanii katika hili ninaloongea. Labda inawezekana ukajua kwamba mimi nataka tu nikuchezee. Hapana Mwavita, mimi nataka nikuoe. Ndio maana nimechukua fursa ya kusema kabisa kwamba mimi nipeleke kwa wazazi wako, na maanisha kabisa hili ninaloongea.
Unajua ni kwa sababu gani sijakujibu dharau na pia sijakuwa mjeuri kwako? Umekuja na heshima zako. Ni mwanaume ambaye umeniheshimu na ndio maana nimekuheshimu. Ninachokuomba, endelea kutafuta mahusiano mengine na usiniwaze mimi kabisa. Samahani. Vipi shoga yangu? Hai hai. Sura umeikunja kama umekula pilipili mbuzi, shida nini?
Shogangu, si bora ningekula pilipili mbuzi, ningekula ingeniwasha ningetulia. Shoga yangu, nimetoka huko na safari zangu. Shoga yangu, sitaki hata kuamini. Nimemkuta Sali anaingia kwa kina Ramu.
Vipi? Asa Sali kuingia kwa Ramu kuna shida gani? Si rafiki yake yule au?
Na mwanamke.
Mwanamke?
He, na mwanamke.
Yaani wewe umemuona Sali anaingia na mwanamke kwa Ramu, wewe itakuwa umemfananisha.
Ina maana unataka kuniambia mimi Sali simjui? Kukaa hapa kote simjui huyo Sali mimi, huyo kaka yako simjui. Namfananisha?
Sijamaanisha hivyo.
Sasa
ni kwamba itakuwa yule mwanamke ni wa Ramu bana.
Sio hata Ramu. Ramu nimekuja nimekutana naye hapo.
Ramu hayupo?
Kumbe.
Yaani ina maana Sali ameamua sasa kuingia na mwanamke kwa Ramu, si ndio?
Tena shoga yangu mwanamke mzuri. Unajua mzuri?
Ana shepu, ana sura. Yaani katushinda sote hapa.
Wewe mimi hawezi kunizidi. We anaanzaje kwa mfano?
Sasa una nini? Wewe mwenzangu, wewe mwenye shepu kama mbwa anajinyoosha utampata yule dada? Umpate hata siku moja.
Sali. Sali. Sasa ngoja.
Tena
Nataka niende nikamfumanie.
unaenda wapi? Dunia mzima sitashangaa maajabu.
Hiyo dunia imeshangazwa na watu wangapi?
Wewe vipi? Atarudi hapa nyumbani mtaongea taisha.
We hapa, we. Yule ni kakaangu. We!
Sasa unataka kwenda wapi?
Naenda huko huko kwa Raha.
Unaenda wapi?
Naenda.
Sasa unaenda kumfumania ndugu yako?
Naenda huko huko kwa Raha.
Wewe huyu vipi?
Unaenda nini? Nini? Nini unataka?
Ina maana unaenda wapi? Kwa sababu mimi kuja kukwambia. Eh? Hivi naomba nisikilize kwanza. Najua tu ukienda huko kiasira hivi lazima utamwambia kaka yako.
Wewe. Huu ni ugomvi wangu wa mimi na kakaangu. Alafu usichokijua, ukiingilia mimi na wewe basi. Sawa? Ila naomba
Nisikilize. Mimi najua Sali akijua, ukienda kwa Sali ukimwambia, atajua tu mimi hapa kwamba mimi hapa ndio nimekuambia.
ajue asijue hayakuhusu.
Na ninapomjua nisikilize.
Niachie! Nini unataka?
Sasa unaenda wapi?
Karibu.
Kamtoe Sali humo ndani, mwambie namtaka hapa.
Sali?
Sali ndiyo.
Ah, dada sasa. Mungu wangu.
Wewe mara mwenzako yuko wapi? Huyo Sali malaya mwenzio yupo wapi? Yaani mimi naongea hapo unaninyali sio? Eh? Mbona? Sali yupo wapi?
Eh?
Sali yupo wapi? Mimi nimeambiwa Sali yupo hapa. Na kaja na mwanamke. Sasa niingia huko ndani namkuta mwanamke Sali simuoni. Sali yupo wapi?
Yaani dada nawe. Sali alikuja kweli hapa, lakini nilikuwepo mimi na mpenzi wangu na yeye. Tulipoingia ndani tukaongea kidogo, alafu akaondoka akatuacha na mpenzi wangu.
Kwa unataka kuniambia huyo mwanamke huko ndani ni mwanamke wako wewe?
Dada, huyo ni mpenzi wangu. Sema tu bahati mbaya sijapata nafasi ya kukutambulisha.
Sasa mimi ni mwambani wa Sali.
Nikuulize swali. Mimi si rafiki yake Sali? Na kama ni rafiki yake Sali, dada yake ni dada yangu. Lakini nashangaa unatoa wapi ujasiri wa kuingia kwenye chumba cha kakako bila hata hodi? Yaani una force kweli?
Unajua Sali ni kakaangu eh? Kwa mimi sipendi anapokuwa na wanawake wanawake huko.
Tabia yako sijaipenda, jirekebishe.
Samahani.
Nimekusamehe ila usirudie.
Bye.
Bye. Lakini usimsalimie eh?
Umuwagi sasa wiki yako?
Oa. Kuna mtu kanichoma ni?
Inavyoonyesha kuna mtu anakufuata nyuma nyuma.
Sasa nani huyo?
Mimi najuaje? Inaonyesha kuna mtu anakufuata nyuma nyuma. Kuwa makini.
Yaani kimaelezo alipokuwa anatoa moja kwa moja alishafahamu kama mimi niko hapa na mtu. Sasa huyu alionichoma mimi ni nani? Mimi niko makini, sio kwamba siko makini. Mimi hadi kuaga nyumbani nimeaga naenda town. Wewe kajuaje muda huu mimi niko hapa?
Sasa mimi nitajuaje? Sema tu na bahati mwanangu. Alivyokuja kama angekukuta ndani, sijui hata ingekuwa.
Ishakuwa msala hiyo.
Tumbo limekutetea. Kama angekukuta ndani kingenuka. Ila ulishakuwa msaada. Ingia ndani kasobu hili swali, ili tujue nini kinachoendelea baada ya hapo.
Yaani no.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 kuna muda na minds. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mwokoe. Ubongo zero uzuzu anajiona mzungu tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina, alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama.
Vipi?
Safi. Safari yangu ya town nahisi sasa ndio imekolea. Yaani imeiva. Natakiwa niende sasa hivi.
Sawa.
Baadaye.
Sali.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 kuna muda na minds. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mwokoe. Ubongo zero uzuzu anajiona mzungu tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina, alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya
Usichelewe kurudi basi, sawa?
Sawa.
siko sawa, ananivuruga kichwa, siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa, siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa, siko sawa, siko sawa, siko sawa. Ananikosesha mapenzi, atakupenda mimi sitamani, yanaumiza kishenzi.
Ina maana yani imefika hatua mpaka dadako ananiita malaya.
Nisikilize kwanza. Unajua?
Nikusikilize kitu gani?
Hebu nisikilize kwanza. Unajua wewe shida yako ni moja. Sawa. Wewe umemuona unafanya kitu kiasi hicho, lakini yule dadangu asingekufanya kitu chochote kile, mimi naamini. Hata kama ameingia ndani lakini asingekufanya kitu chochote kile. Wewe unachotakiwa kujua yule dadangu anaangalia tu jinsi gani kuniweka mimi sawa kaka yake kwenye haya mambo, lakini hana chochote kile kinachoendelea.
Ina maana umeridhika kabisa wewe dadako kuniita mimi malaya?
Bwana, naomba nisikilize bwana. Mimi kilichotokea mimi sijakifurahia. Ndio maana nasema mimi kwanza samahani, alafu na yeye kwanza kwa kitu alichokifanya mimi niseme tu kwamba samahani kwa ajili yake. Tukae chini tuzungumze mimi na wewe. Kitu kama hichi, hebu angalia ushapoteza mpaka muda, yani tumetoana sasa kwenye kitu ambacho tunataka tukifanya, imefikia saa tu kwamba tayari ndio hivyo na nguo shabadilisha, unatakiwa utoke. Sasa kuna faida gani sasa sikuja hapa?
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 kuna muda na minds.
Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu. Mungu muokoe. Ubongo zero uzuzu, anajiona mzungu, tumuopoe.
Ina maana wewe umeridhia basi mimi dadako kunitusi mimi, si ndio?
Sawa, amekuta malaya, lakini je, alipokuta malaya amekubadilisha nini? Hebu subiri, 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 subiri. Nywele zako bado ziko vile vile? Kijora chako ulichokivaa kwani kimebadilika? Amekubadilisha nini? Kucha zimekuwa ndefu? Sio vile vile.
Haina shida. Naomba achane na mimi. Achana na mimi. Achana na mimi. Kamfuate huyo dadako. Wewe unasema yuko sawa? Unasema yuko sawa? Haina shida. Achana na mimi.
Sasa wewe mimi nishakueleza kila kitu.
Usiniambie kitu chochote bwana. Usiniambie, niache. Achana na mimi. Fuata mambo yako.
Oh, vipi tena? Kilisha umana tayari yani.
Kwani huyu manzi hamjui kama yule ni dada yako?
Anaelewa na nimemuelekeza kila kitu. Nimemwambia pale ni sister, lakini anachocomplain yeye ni kwa nini dadangu anafikia hatua ya kucomplain vile? Hicho ndicho ambacho mimi naye tumekosana.
Wewe jaribu tu kumuelewesha atakuelewa. Tumia akili kumuelewesha, la sivyo mwanangu kitanuka.
Sawa. Wewe kutoka hapo unaelekea wapi?
Mimi nikitoka hapa naelekea kijiweni.
Basi mimi nakukuta kijiweni. Mimi hata nimwahi kwanza uniangalie jinsi gani kuweka mambo sawa. Naona anataka kunivuruga kichwa mwanangu. Fanya hivyo basi.
Hapo haina noma. Wa dada vipi?
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 eh, kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu. Mungu muokoe. Ubongo zero uzuzu, anajiona mzungu, tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina, alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama.
Sali yupo wapi?
Yuko wapi? Yuko wapi vipi?
Sali yupo wapi?
Mbona nisha kujibu?
Ulishanijibu nini? Muda ule nimekuja hapa, uliniambia Sali hayupo. Ila nimeingia ndani nimemkuta mwanamke, na isitoshe nimekuta singlet yake ambayo alikuwa ameivaa asubuhi.
Singlet?
Ndiyo singlet yake.
Kailete basi.
Sijaiona.
Kwa akili hazikutoshi nini? Yaani alafu naona unaanza kunizoea. Unakurupuka huku unakotoka, unaingia kwenye chumba changu kama unaingia chooni. Hiyo tabia mimi sipendi. Sikiliza nikwambie. Uliyemkuta hapa ni mpenzi wangu na nimetoka kumsindikiza. Kama unajisikia raha kuingia kwenye vyumba vya kaka zako, ingia basi, njoo. Ingia basi. Yaani kurupuka huku unakuja sijui Sali yuko wapi, sijui mwanamke. Kwa hiyo ulikuwa unamtaka nini mwanamke wangu?
Unajua Ram, labda mashati yanafanana, lakini ndio lile lile.
Ndio ile vipi wewe?
Halilo
Kama ni hili, kama ni hili.
ndio lile lile alikuwa amevaa Sali.
Oya, nakuonya. Hii tabia kwenye chumba changu sitaki. Kama ukirudia, kitakachokukuta hata kaka yako atanilaumu. Samahani kila wakati, samahani.
Niache. Niache.
Nataka unisikilize.
Nikusikilize? Nikusikilize kitu gani?
Nilishakueleza mara nyingi, ukiwa na hasira usipende kuwa unachukua maamuzi. Maamuzi hayachukuliwi mtu akiwa na hasira.
Unachotakiwa ni kuelewa kile nilichokwambia mle ndani ndiko kiko vile. Kwa nini unapaniki kiasi hicho lakini?
Hasira. Hasira nakuuliza. Hasira! Wewe unaona uko sawa? Yaani nakwambia hivi, katika hii dunia sijawahi kuona kijana mwenye umri kama wewe unafuatiliwa na dada yako. Ni hiyo kitu haiwezekani.
Si nishakwambia yashaisha lakini?
Hapana.
Nimekwambia yashaisha. Nielewe, limeisha hili lakini.
Hapana. Sijawahi kuona.
Nisikilize. Cool down. Nakuomba utulie. Nakuomba kichwa chako uweze kukituliza. Unachotakiwa wewe kufocus kwa sasa hivi ni mimi na wewe tunaishi katika msimamo upi ambao utakuwa ni mpya, lakini sio kuchukulia hasira kila kitu wewe.
Msimamo upi? Msimamo upi nakuuliza?
Nisikilize, najua una hasira, hatuwezi kuelewana kwa sasa hivi. Lakini fikiria, yaani nilifikirie hilo. Kalifikirie tu hilo basi. Na kuhusu unaweza kuondoka, lakini kalifikirie hilo.
Haina shida.
Yeah.
Haina shida.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. Adisi feel good na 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 eh, kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mukoe. Ubongo zero uzuzu anajiona mzuri.
Vipi? Imesoveka?
Eh bwana, halijasovika ndugu yangu. Yaani issue bado tight. Mfupa bado ni mgumu. Najaribu kutoa meno yangu nje ni utafune mfupa vizuri, lakini bado inashindikana. Hajanielewa hata kidogo. Nimemsimamisha nikamueleza mambo kibao yani. Nimemuelekeza lakini hataki kunielewa. Huwezi amini ametoka na hasira za pale alizotoka nazo ni mara mbili ya pale alipotoka.
Lakini kulingana na kilichotokea ilikuwa ni ngumu kuelewa.
Lakini mimi sishamueleza kwamba huyu hapa ni dada, ndio ni dada. Kafanya hivyo na ni dada aliyokosea. Sasa mwisho wa siku yeye anachotakiwa ni kuelewa tu. Kwa mfano labda ingekuwa ni demu wangu na amefanya kitu kama kile pale. Hapo ningesema sawa kwamba ni demu wangu amekuja amenifumania. Lakini unajua sasa huyu ni dada yake, dada yake kabisa. Sasa kwa nini asiseme tu kwamba basi haya mambo yaishi, labda dada yako amekosea?
Ni kweli unachokisema, ila mimi nachokiona unatakiwa kwanza ukae na dada umwelekeze, ache hizi tabia sio nzuri. Alafu yule pale kwa haraka haraka ni ngumu kukuelewa kwa sababu ana hasira, ila akitulia siku moja mbili tatu atakaa sawa. Ukimfuata ukiongea naye mambo yatakaa vizuri, ila tunachotakiwa kwanza tufikirie maisha yanaendaje, acha kumwazia.
Poa, mimi nimekuelewa kwenye hilo, lakini sasa hapo kuna jambo lingine ambalo mimi linaniumiza kichwa, nakuja babani nafikiria sana. Ni nani aliyechomesha?
Kujua aliyechomesha ndo mtihani. Vipi kama yeye alikufuata kwa nyuma?
Swala litakuwa gumu bwana. Sisi pale tumekuja tuko wenyewe wawili. Nafika pale natoa funguo, nafungua, tunaingia ndani, natazama huku na huku. Tuko wenyewe wawili. Sasa yeye kanaonaje? Na hata kama ningekuwa ananifuata nyuma basi wakati anaingia tu na yeye angeingia, lakini nimeingia ndani namna gani vipi sana tu nini na tumbo ndo nikaona kama aliko sawa, sijui ni toilet, naenda tu toilet mwanangu, ndo kama jinsi kilivyowaka vile.
Kwa hiyo mwanangu, namaanisha umeishia kuingia ndani, kwenda toilet, kikanuka, ikawa imeenda.
Baba, kilikuwa kijafanyika chochote. Yaani ndo naenda sasa kujua. Si unajua tena. Lakini mwanangu, nigie kwanza tano. Umeniokoa sana mwanangu. Amini ninachokwambia. Yaani bila wewe leo hata kijiweni hapa nahisi kama nyie sijui mngenisemaje.
Hiyo ni ajira, inabidi unilipe. Inabidi unilipe.
Nikipata mteja wa chumba kimoja, kodi ya mwezi ni ya kwako.
Kodi ya mwezi?
Yes, unajua pale nyumbani kuna vyumba vitatu pale, kimoja tunapangisha.
Kodi ya mwezi ni kama hiyo aliyochukua yule Gumba, 3,000 chumba kizima.
3,000.
Acha masiara wewe, lete mambo yako ajabu.
Oya, fresh.
Malipo yangu nataka.
Au sio? Haina noma mwanangu. Oya wazee. Wale wanasikia ni mnuno. Yaani hata mteja wa chumba anasikia hajapatikana hapo.
Wewe mwanangu, umeenda huko umeteta, umelishwa ugoro. Wewe uliza kwanza umeambiwa nini?
Mwanangu, yani huko umekudhalilisha, yaani umedhalilisha kujua kabisa.
Wewe ulikuwa unisupport, mbona nikataa sasa hivi?
Mimi lazima nikukatae. Sio kwamba nilikuwa nakusupport, nilikuwa nakusupport ujinga, lakini kwenye swala kama hilo la kuchukua shilingi 3,000, mimi nimekukataa.
Ila unajua nini?
Kweli kama alivyosema mazingira sasa hivi hayako poa. Unajua msimu wa mvua mvua kama hivi. Mvua kila baada ya muda mvua, kila baada ya muda mvua. Mwanangu huwezi kuacha hiyo hela. Amini ninachokwambia.
Yaani mimi nasema hivyo kwa sababu huyu jamaa kuna siku alishamkatalia mtu.
Poa.
Yaani kapungua buku, alimpeleka chumba cha 30,000. Jamaa yule akampa shilingi 29,000. Buku tu. Jamaa akakataa kumpangisha pale kwenye chumba lake.
Wewe ushampeleka mteja, umefikisha kwenye chumba, kakagua chumba kakwambia nimekielewa. Ukasema 3,000 sitaki. Mwenye nyumba mwenyewe ana tamaa. Anaweza kumwacha akazunguka akaenda akalipa, utafanyaje? Si mara mia ukachukua.
Hiyo mbaya. Alafu hata wenye nyumba sasa hivi unajua wanatuzingua sana kwa sababu hilo swala unalozungumza hilo ni jambo ambalo sasa hivi watu wanalifanya sana.
Eh. Eh.
Nakuta mteja anakuja.
Eh.
Baadaye anaondoka anakuambia chumba hajakipenda. Baadaye anarudi tena yeye mwenyewe analipa hela anaendelea kukaa pale.
Eh, si ndio kawaida. Hela ngumu.
Ndio maana kuna mwenye nyumba mmoja mimi niliwahi kumchana nikamwambia sikiliza, wewe ukituletea mambo ya ajabu ajabu wewe ipo siku tutakufanyizia na sisi.
Shoga yangu.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi.
Shoga yangu. Huyu atakuwa kaenda wapi? Yaani nitarudi baadaye. Yaani leo jua alikuja. Mpaka nimwambie leo hakulali mtu hapa. Ehe. Bwana nilivyokuona. Unajua muda ule pale ulivyoondoka nilikuwa nakufuatilia nyuma. Nilihofia ukienda peke yako kule unaweza ukapigwa. Alafu muda ule unapoongea na Alamu, Sali alikuwa chooni. Mimi saa hiyo naona kila kitu, mpaka unavyoongea na Lamu, Lamu anavyokukatalia juu chochote. Saa ile Sali yupo chooni. Ulivyoondoka tu Sali muda ule ule anatoka chooni na ndoo na tumbo lipo wazi. Yaani inamaanisha alikuwepo chooni anaoga. Yaani umeondoka kidogo, yaani mmepishana kidogo tu kama sekunde.
Suzi, Suzi, nimechoka, nimechoka. Utaacha lini? Huyo Sali utamfuatilia mpaka lini? Ndugu yangu hakutaki, achana naye. Eh? Muda huu hapo umeniletea maneno yako ya umbea. Mimi hai hai tena. Kufika kule kumbe Sali hayupo na yule mwanamke ni waramu. Sasa nisikilize vizuri. Sawa? Sitaki kukuona kwetu. Na sio kwetu tu. Sitaki kukuona ukiwa karibu na Sali. Naomba uondoke. Toka kwetu.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 eh, kuna muda na minds. Kajaza kichwa wadudu
Siongei tena. Ondoka.
Ubongo zero uzuzu, anajiona mzungu, tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina. Alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina.
Ananivuruga kichwa,
Siko sawa, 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 siko sawa.
ananivuruga kichwa, ananivuruga kichwa, ananivuruga kichwa,
Ananikosesha mapenzi, atakupenda mimi sitamani, yanaumiza kishenzi, aya mapenzi mimi sitamani. Nitatuma vocha anapigiwa mwingine, nitatuma pesa anapewa mwingine, mimi nateseka analiliwa mwingine, mapenzi konyo niambie kingine. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina. Alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina.
ananivuruga kichwa,
Siko sawa, siko sawa, siko sawa, siko
ananivuruga kichwa,
Najua nitakuwa sijachelewa. Pole sana majukumu ya leo.
Ulikuwa wapi?
Jamani, mimi simetoka hapa nimekuaga kama ndio town. Jamaa, muda huu umesahau kama nilikuwa wapi kweli? Nimechelewa sana. Labda itakuwa ni mambo tu ya foleni foleni. Unajua kutoka hapa mpaka town gari hizo mbili. Foleni za katikati humu. Mtihani sana, ndio maana nimechelewa. Samahani lakini kwa
Unajua hakuna kitu kizuri kama kuongea ukweli na uongo haumweki mtu kuwa huru.
Unamaanisha nini?
Nakupenda sana kakaangu, nakupenda sana.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 eh, kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mukoe.
Unachotakiwa ni kuamini tu kwamba uko peke yako. Siwezi kufanya ujinga wote ule kwa sababu nakuamini sana, alafu na enjoy sana napokuwa na wewe kuliko mtu yote yule. Sijui unanielewa.
Yeah, nakuelewa. Na unajua kama nakupenda.
I know.
Na unajua sana kwamba siwezi kuwa na mtu mwingine zaidi yako.
I know.
Najua mimi ni dada yako na wewe ni kakaangu,
I know.
lakini huwa sipendi kwamba Sally ana wanawake wengine nje. Sitamani hivyo. Na hili lililotokea asubuhi naomba lisijitokeze tena, sawa? Nina wivu juu yako, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Alafu sitaki ufikirie kuhusu upendo wetu kwamba hata kama sisi ni ndugu, usije ukafikiria lolote kwamba labda upendo wetu utaishia. Hapana, utaendelea sana. Yaani unachotakiwa ni kufikiria kwamba tutakuwa mbali sana. Yaani usifikirie kwamba eti hata kama wewe ni kakaangu basi upendo wetu utaishia kati. Hapana. Kinachotakiwa ni kwamba mimi na wewe kwa sasa tunatakiwa kuujali upendo wetu na kuufanya uzidi kustawi. Alafu sitaki kukupoteza.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 eh, kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mukoe.
Odi. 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 Mwamvita.
Zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina. Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa.
Mwamvita.
Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa. Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa. Siko sawa, siko sawa, siko sawa.
Kwema.
Kwema.
Maana nimekuja yeye hapo.
Unajua tena asubuhi.
Mwenyewe leo shoga yangu nimechelewa sana kuamka. Nimekurupuka tu.
Niambie.
Safi kwema.
Kwema.
Muda umeenda basi.
Basi sawa.
Hajiandae haraka haraka.
Niambie pale.
Unajua muda umeenda.
Poa, nisubirie pale basi najiandaa.
Analiliwa mwingine, mapenzi konyo, niambie kingine. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina, alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina. Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa. Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa. Siko sawa.
Umesimamia hapo?
Nimesimama hapa ndugu yangu, muda wote umeshaenda. Naona mgongelea ndani mwaka utoke.
Basi, niwekee daftari langu bana.
Ina maana leo ubebi begi.
Ah. Kipindi chenyewe kimoja, begi la kazi gani? Eka haraka haraka tuondoke.
Wewe sasa hivi ndio unaona umechelewa.
Eka. Vipi? Watu ondoke.
Vipi?
Nimesahau simu.
Nawe bwana mambo yako.
Dakika moja nakuja sasa hivi.
Sawa. Muda ushaenda.
Tuondoke. Wasuzi.
Shoga. Tuwai basi.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. Adisi feel good na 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 eh, kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mukoe. Ubongo zero uzuzu, anajiona mzungu, tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina, alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina. Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa. Siko sawa, siko sawa, siko sawa, ananivuruga kichwa.
Nini sasa?
Naomba unifumbulie fumbo langu.
Fumbo gani?
Macho yangu yalikuona unatoka bafuni kuoga. Alafu baada ya muda mfupi macho yangu yakamuona kaka yako anatoka bafu lile lile uliotoka wewe. Fumbo langu, hivi wewe na kaka yako mnaoga pamoja?
Sasa kama uliona unatakaje?
Kumbe.
Suzi, sipo sawa. Halafu unazidi kunifuruga kabisa. Yaani kichwa changu hakipo sawa kabisa. Yaani sipo sawa. Hata nikienda shule, yaani nahisi tu najisumbua. Kasome, naomba kaunta langu.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. I feel good na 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 kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mukoe. Ubongo zero uzuzu anajiona mzungu tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina. Alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina. Siko sawa, siko sawa, siko sawa,
Ananivuruga kichwa.
siko sawa, siko sawa, siko sawa.
Ananivuruga kichwa.
Sali, umefanya nini?
Umefanya nini kivipi yani?
Yaani unatokaje chooni kabla Zamda hajaondoka? Sali.
Hivi unajielewa wewe? Hivi kati yangu mimi na wewe nani anatakiwa mlaumu mwenzake? Wewe umetoka mle chooni unaniambiaje? Si umetoka kule chooni unaniambia mimi natoka naenda kumtoa yule mtu. Na uliniambia kabisa kwamba ukisikia namwambia tuondoke, najua mmeondoka. Natoka bado mmesimama hapa. Kwa nini mlisimama?
Hivi unajua kama ametuona? Na ameona wewe Mwamvita na Sali wanatoka bafu moja.
Hili halinihusu mimi. Hili hapa linakuhusu wewe. Kwa sababu wewe ndio uliniambia kwamba nikitoka nitamwambia huyu mtu tuondoke, na ukisikia kauli basi mimi nijue hivyo. Lakini mimi natoka Mwamvita, nyinyi bado mmesimama. Wewe ndio umetaka lisitokee, wewe ndio umetaka hii dharau na hii aibu ijitokeze hivi. So mimi usitaki kulaumu mimi kwenye hili. Nisikilize. Mimi kwa sasa hivi sasa kuliangalia kwamba hili limetokea vipi. Kwa sababu najua tayari lishatokea na kama litazungumzika basi litazungumzika. Lakini kwa sababu ameliona ni mtu mmoja na atakaenda kulizungumza ni mtu mmoja hana ushahidi vizuri. Mimi na wewe ndo tunatakiwa tulimalize hili hapa humu ndani.
Ndio unatakaje sasa kwa mfano?
Nachotaka kuzungumza ni hichi. Kama mimi nilipigwa simu na bamdogo kutoka Dodoma kuja hapa kwa sababu kukuangalia wewe baada ya wao kuhamia Mkuranga kwa nyumba yao mpya. Wewe ubaki hapa kwa sababu tu ya masomo yako wewe hapa na shule ni karibu. I swear kuanzia sasa hivi nitafanya kile kitu ambacho bamdogo alinipigia simu nije hapa. Ni kukuangalia wewe tu. Kwa hiyo mwaka mmoja ukiisha mimi nirudi salama na wewe ubaki salama. Tusitake kuleta mambo ambayo atakasababisha mimi na wewe kwenye familia hii tuje tusababisha matatizo yatokee. Naomba unielewe. Yaani kwanza mimi na wewe sasa hivi basi.
Yaani unamaanisha sijakusikia vizuri.
Mimi na wewe basi.
Kaka, umeingia sipo. Yaani ulipoingia safari hii sipo, siachiki. Unajua mapenzi wewe? Eh? Unajua mapenzi? Unafahamu vizuri? Kirahisi rahisi tu. Mimi na wewe basi. Hey, Sali. Mimi sio wale wanawake zako wa nyuma. Chovya kwenda. Mimi ni namba nyingine. Upo? Yaani nitakuwa na wewe kesho hadi kesho kutwa mpaka kiama.
Sawa, vizuri.
Nampenda sana Sali, nampenda rafiki yangu. Nakuomba tuache urafiki, tuitane mawifi. Nakuomba shoga yangu, nipo chini ya miguu yako, uniunganishe basi kwa Sali, nisaidie. Nampenda sana Sali, nampenda, yaani nampenda sana.
Suzi, najua, yaani najua ni jinsi gani unampenda Sali, nalifahamu hilo. Na Sali wewe ni wa kwako.
Kweli? Yeah, inawezekana.
Sasa kwa nini isiwezekane? Ha? Lakini Sali wewe sio chaguo lake. Yaani wewe kwa Sali sio chaguo lake kabisa, na sidhani kama Sali atakubali kuwa na wewe. Yaani sidhani kabisa. Unadhani hiyo inaweza ikawa ni zawadi nzuri kwake?
Kwa mtu unayempenda, hiyo ni zawadi nzuri sana.
Basi sawa, nitainunua afu nitampatia.
Lakini shoga yangu, kila siku unanizungumzia kuhusu shemeji, mbona hujawahi kunionyesha hata siku moja tu nimuone?
Mwanaume wangu mimi ni wasiri sana, halafu hata mwenyewe pia hapendaji kuonekana, ila usijali, ipo siku nitakuonyesha. Sawa?
Sawa, hata mimi Sali angekuwa kashanikubalia, ningemletea zawadi nzuri sana.
Silolijua ni kwamba Sali huwaga hapendaji zawadi zozote anazoletewa na mtu yoyote yule zaidi yangu. Yaani hata kama ungemletea asingeweza kupokea kama ambavyo anapokeaga zawadi zangu mimi.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. Adisi feel good na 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 kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mwokoe. Ubongo zero uzuzu anajiona mzungu tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina, alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama.
Kuna kitu ambacho wewe ukifahamu ni kidogo sana hicho kitu, lakini itakuwa ni muhimu sana kama ukikifahamu kitu hicho. Lakini kabla sijazungumza kitu hicho, nahitaji nikupe ushauri. Suzi, wewe ni mzuri Tena mwanamke mzuri, mwanamke ambaye unaweza kumvutia kila mwanaume unapopita mbele yake. Ni mwanamke ambaye hutakiwi kukata tamaa katika safari yako ya mahusiano, kwa sababu watakuwa wapo wanaume wengi sana ambao wanakuhitaji. Ila ni mwanamke ambaye unahitaji kwenda kwenye shimo aliyokuwa njia unaiona. Nazungumza hivyo nikiwa namaanisha, na maana yangu ni hii: kitendo cha wewe kuwa na urafiki na dada yangu basi kinasababisha mimi nisiwe kabisa na uwezo wa kuwa na mahusiano na wewe. Siwezi, sitoweza, na wala haitotokea mimi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe Suzi.
Kama nikivunja urafiki na dada yako.
Siwezi, haitotokea na daima haitojitokeza kabisa mimi kuwa na mahusiano na wewe. Usijisumbue na usinifuatilie tena, ukome.
Anajifiksi akiwa nami, anaediti mapenzi. Adisi feel good na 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 kuna muda na mind. Kajaza kichwa wadudu eti ni muabudu Mungu mukoe. Ubongo zero uzuzu anajiona mzungu tumuopoe. Samina mina anapenda majina, mchawi chombo oya mama Amina. Alima lima shoga zake Amina, mchawi chombo oya mama Amina.
Ananivuruga kichwa,
Siko sawa, siko sawa, siko sawa, siko sawa, siko sawa, siko sawa,
ananivuruga kichwa, ananivuruga kichwa,
siko sawa, siko sawa, siko sawa,
ananivuruga kichwa.
siko sawa, siko sawa, siko sawa.
Si hauniachi, utaendelea kuwa na mimi kama kupe, hauniachi. Sasa mimi na akili zangu timamu, mimi sio chizi wa mapenzi, mimi sio mjinga wa mahusiano, na wala mimi sio mshamba kwamba nimeingia kwenye mapenzi leo. Long time ago nipo kwenye game hili na nitaendelea kuwa kwenye game hili. Kwa hiyo sasa, kama huniachi mimi, utakuwa na mimi leo, kesho, mpaka milele, sijui ndo mpaka daima. Utabaki kuniita mimi kaka, lakini sio mpenzi. Chura wewe.
Kaka. Yaani nitabaki mimi na yeye kaka. Muachi, sikuachi. Na utabaki kuwa mpenzi wangu na sio mpenzi wangu tu, mume wangu. Kirahisi rahisi hivyo tu, usiwachane. We, mimi siwezi kuanzisha penzi jipya. Sianzishi penzi jipya kila isivyo na sikuachi. Na bado nakupenda.
Siko sawa, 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 siko sawa,
Ananivuruga kichwa, ananivuruga kichwa, ananivuruga kichwa,